Mama, kama nilivyokuambia, mwanao napitia sana mambo magumu kwenye ndoa yangu. Yaani sasa hivi mume wangu ametulia, lakini kila nikifikiria, mama, nawaza sana swala la kukosa mtoto linaniumiza sana kichwa mama.
Binti yangu, tulia, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Utapata tu mtoto.
Mama, yaani huwezi tu kunielewa, yaani naona kama Mungu anachelewa. Nimekata tamaa mama, nahitaji mtoto ili niweze kuinusuru ndoa yangu. Mama, si unajua wanaume, yaani wanaume hawatabiriki. Yaani mama, mimi nimekuja kwako tu kuomba ushauri. Safari hii nimekuja, sio kwamba nilikuwa nakuja hapa. Kuna kijiji kipo mbele hapo. Kuna bibi mmoja nasikia ni mtaalamu sana wa kutoa dawa za asili kwa watu wanaotafuta mtoto. Sasa mama, kuna rafiki yangu mmoja ndo ameniagizia hapo. Kwa hiyo nikaona acha nipitie kwako, labda nikuulize, unaweza ukanipa ushauri au labda unamjua huyo bibi.
Mwanangu, bibi? Bibi gani?
Mama, huyo bibi anaitwa Bichao.
Bichao? Mbona mimi sijawahi kumsikia huyo? Una uhakika kweli?
Mimi nimefanya tu kuagiziwa na rafiki yangu, na ameniambia sio mganga, ni mtu tu ambaye anaitibia, anatoa dawa za asili. Ndio mama, nilikuwa nataka niende nikajaribu bahati yangu.
Mwanangu, wakati unaolewa, unakumbuka nilikwambia nini? Unaolewa wewe, ndoa yako unatakiwa uendeshe wewe na sio marafiki. Yaani unatakiwa utumie akili nyingi sana kusikiliza ushauri wa marafiki. Wewe umetoka tu kwako huko, na sio ajabu hata mume wako ajui. Mume wako anajua kama unaenda kwa huyo bibi? Maana kwa jinsi ninavyomjua yule baba, lazima mngeongozana naye. Utakuwa umemdanganya mume wako, sio bure.
Ni kweli mama, kwa kweli John hajui chochote. Nimemdanganya kwamba nakuja kwako ili niende kwa huyo bibi.
Umeona? Umeona ujinga wako? Tumia akili wewe. Lingekuwa ni jambo zuri, na nina uhakika rafiki yako amekwambia usimshirikishe mume wako. Tumia akili mwanangu, we ni umeokoka, mtegemee Mungu. Wacha kuweka imani yako huku na huku. Mungu atashindwa kukuelewa unataka nini. Haya, ndio ushauri wangu. We kama unalala hapa kesho hiyo uende kwa huyo mganga, shauri yako, lakini mimi ndio ushauri ninaokupa.
Ha? Mume wangu, kulikoni? Mbona hapa asubuhi asubuhi yote hii? Nimekuja kumsalimia mama, kwani kuna ubaya? Hamna. Wewe umekuja kumsalimia mama? Haya, karibu ndani. Ndio, nimekuja kumsalimia mama, alafu mchana tuondoke wote, au unasemaje? Lakini mume wangu, si nilikwambia nakaa na mama siku 3 jamani. Mimi nimechoka kujipikia bwana. Tunaondoka wote mchana, si ndio? Alafu wewe kujiendekeza tu. Haya basi, tutaondoka wote, lakini umeniuzi kama nini?
Lakini mume wangu umenishangaza. Sasa kwa nini umenifuata? Yaani wewe, unajua mpaka sasa hivi najiuliza. Au ulikuwa unahisi kitu gani labda? Au ulikuwa unahisi labda nimekudanganya sijaenda kwa mama, ina maana uniamini wewe?
Hamna bwana. Unajua mimi nimechoka kujipikia bwana. Nikaona acha nije nichukue mke wangu. Wewe ni mke wangu.
Kuna kitu hakipo sawa hapa. Yaani wewe nadhani umehisi kama mimi sikuenda kwa mama. Mume wangu, ina maana uniamini jamani? Mbona mimi nakuamini sana? Yaani wewe una wivu wa kijinga kama nini? Mimi sijapenda.
Kwani kumuonea wivu mke wangu ni kuna makosa?
Muone. Sema mimi nafurahi tu kwa sababu unanionea wivu. Najua unanipenda.
Nakupenda sana mke wangu.
Oh. Shoga yangu, bado umelala? Yaani, na nimejua tu umelala.
Kwanza mlango upo wazi, yani vitu viko, yani wewe utakuja uibiwe. Ah, huwezi amini, niliamka asubuhi mapema leo nikafungua mlango. Njaa ilikuwa inaniuma, nilikuwa nataka miogo. Sasa nimefika tu mlangoni, mudi ikaisha, nikarudi tu ndani kulala. Nimechoka rafiki yangu, yani mimba inanichosha. Basi tu. Ehe, niambie sasa. Umefanikiwa au? Nifanikiwe wapi? Yaani huwezi amini. Yaani naamka tu asubuhi hiyo jana, ndo nataka nijiandae niende. He? Nisimuone John nini? Yaani huwezi amini mwanaume kaja kunifuata. Mwenyewe nimeshangaa. Imekuwaje? Namuuliza mmoja kufanya nini, eti oh, mke wangu nimekumisi, nataka turudi nyumbani. Eti oh, nimechoka kujipikia. Jamani, huyu baba. Wewe. Ina maana amekuja. Kwa hiyo unataka kuniambia hujafanikiwa? Yaani wewe acha tu. Hapa nilipo nimechanganyikiwa. Sijafanikiwa. Alafu tena nikamshirikisha mama, mama mwenyewe akaa kama ana sita. Unajua yani ya mambo yanachanganya sana. Asa wewe, kwani ulipita kwa mama yako? Yaani ungeanzia kwanza kwa ule bibi, alafu unarudi kwa mama yako. Yaani ujinga uliofanya ndio huo sasa. Shauri yako utabaki hivyo hivyo kutuona sisi wengine tunazaa, wewe unaitwa tasa. Yaani inabidi ujiongeze, jambo lako sio unashirikisha watu, shoga yangu. Wewe ndo mwenye shida hapo, wewe ndo mwenye matatizo. Jipambanie shauri yako. Yaani wewe acha tu Alice. Yaani hata sijui nifanyeje. Asa wewe hilo rahisi umelishindwa. Haya basi ngoja nikupe mbinu nyingine. Mami rafiki yako sitaki kukuona ukiwa unaumia. Jaribu nje. Wenzio wanajaribugi nje. Inawezekana wewe mwenzako ndo ana matatizo. Maana mmeshinda hospitali kibao. Wote hamna shida, lakini wanaume wanakuwa na shida sasa hivi shoga yangu. Kwa hiyo wewe tafuta mwanaume mwingine wa nje ujaribu kumtegeshea mimba. Hey, sasa weka hapo. Mimi kama tu unaona, yaani jaribu tu kwa bodaboda mimba ikanasa. Unawe tafuta bodaboda yako mtaani, jaribu. Ka? Wewe unamaanisha nitoke nje ya ndoa yangu? Yaani mi siwezi. Alice, siwezi na sijawahi kujaribu jamani. Yaani mimi nikwambie tu kweli, sijawahi kumchiti John hata mara moja na siwezi. Kisa mtoto bora nikae tu hivi hivi. Yaani unakaa hapo unajisifia eti sijawahi kumchiti John hata mara moja. Hiyo unaona ni sifa. Yaani unakaa hapo mtoto wa kike unajisifia sijawahi wewe. Wanaume ni wabinafsi shoga. Hivi hujui? Yaani wewe inawezekana mwenzako yuko busy huko nje anatafuta mwanamke kutafuta mtoto. Wewe unalijua hilo? Na wewe unatakiwa uwe busy kutafuta mtoto. Weka hapo. Sasa wewe subiria ampe mwanamke mimba huko nje, aje akupindue kwenye hiyo ndoa yako, ndo utajua. Utasema mimi sasa kumchiti. Wewe shauri yako. Hata ndivyo ni ushauri tu nakupa. Kama unaona ni mzuri chukua, kama unaona ni mbaya, mimi naumia sana rafiki yangu kuona unahangaika. Alice, nikiendelea kukusikiliza hapa nitachanganyikiwa. Wewe nipe ufunguo mimi nikafungue. Maana hata hizo dalili za kuamka hapo kitandani hauna. Haya, utanikumbuka. Mimi ni ushauri wangu tu. Fikiria hilo jambo. Haya shoga yangu, ngoja nikupe hiyo buku. Unichukulie miogo ya 500 hapo na Pepsi baridi. Uniletee, maana hata sitaki kunyanyuka humu ndani leo. Huko labda nitakuja kwenye mida ya saa 8, nimechoka. Yaani ningewezekana ungenusha hata vyombo rafiki yangu, maana makijacho bwana, fanya mazoezi bwana. Yaani hadi vyombo vyako unashindwa kuosha. Haya, nipe hiyo nikakufuatia hiyo miogo. Ngoja, zamu yako na wewe inakuja, shauri yako utaona. Nakwambia hii kazi sio ya kitoto, mtu unachoka. Naitamani hata kesho. Ndio ufanye juhudi sasa. Mtoto anatoka mbali. Shauri yako. Wake zangu hao mnapambana wenyewe. Alafu wewe Wake zako wapi? Akati mimi ndo mke wako peke yako. Sitaki kabisa hayo mambo. Ah, Grace, acha wivu basi. Shemu anatania.
Haya basi, mtakula chokoleti, mimi nitalipia. Asana hivyo nimepita tu kuja kuwasalimia. Nijue mnaendeleaje. Unajua nimekuja kukuona baada ya kunitumia SMS.
Sio mimi, mwanao ndo amekumisi.
Haya basi, si umeshaniona, naweza nikaenda.
Kaa kaa kidogo bwana. Mimi nataka ukae hapa.
Wewe, unajua Grace anatusikia. Si unamwona yuko hapo nje anafungia wateja mzigo. Mimi naenda bwana. Tuonana baadaye, nitakuja nyumbani jioni.
Hapo sawa. Nikajua kwamba hautokuja. Na uje kweli, tena uje na chipsi na Pepsi. Usipokuja nakuja kuko kwako.
Baadaye kipenzi, msalimie mwanangu.
Anakusikia hivyo.